Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Basi mimi kabla sijasema chochote kwa ufupi, mashekhe wamekaribishana hapa, alafu wanasiasa wakaribishana, lakini kila aliyekaribisha baadhi yao sauti ikawa yasikilikana. Sasa mbona watu wakajua mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi bubu. Kwa hiyo aliposimama hakusema, hebu asimame tu afu aseme salamu alaikum, sije mkajua bubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, chama kina viongozi imara sana hiyo. Alhamdulillah. Nami niungane na waliotangulia kuzungumza. Kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake ametufanyia kila aina ya wingi wa neema na ukarimu. Lakini pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, man la yashkuru nas la yashkuru, asiyeshukuru watu hawezi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kipimo cha mwanadamu mtu kwamba anaweza kumshukuru Mola wake ni vile anavyoshukuru wanadamu wenzake. Mimi kwa niaba ya wote waliohudhuria, kama Sheikh Walid alivyotushukuru kwa kuhudhuria kwetu, na sisi tuwashukuru pia kwa mshukuru yeye kwa kutuita, kutukusanya juu ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maajabu ya umma huu. Kila anayesimama ashangaa, kila anayekuja ashangaa. Alituambia mzee wetu, babu yetu Sheikh Muhammad bin Ayub, mmoja katika mafundisho yake alituambia, albara tadullu ala albair, mavi ya ngamia ukiyaona yanakufahamisha kwamba hapa alipita ni ngamia. Huwezi kuona mavi ya ngamia alafu kusema hapa akapita punda, utakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo watu hivi walivyoitikia juu ya kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi huu, sababu mapenzi makubwa ya Sheikh Walidi yaliyo ndani ya nyoyo ya wenzake, wawe Waislamu wawe ambao pia si Waislamu. Maana hapa watu wa dini tofauti wamekuja kumwitikia Sheikh Walidi juu ya kumswalia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tukushukuru sana Sheikh Walidi bwana, Allah kuzidishia umri, tuendelee kustafidi na wewe. Jambo ambalo twapaswa kulifahamu kama Waislamu katika sherehe hizi za Maulid, katika madrasa kama hivi, tunakuja kumswalia Mtume Muhammad sallama, lakini pia watu wanakuja kuitaadhimisha ilmu. Kuna mambo mawili ndani yake humu yamekusanyika. Ndio maana siku mbili tatu nyuma kulitangulia masuala ya maonesho ya wanafunzi, alafu leo ndio kilele kwa kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo sehemu kwa uchache ambako nataka nisisitize, ndugu zangu, kwa hakika kuisomesha dini ni jambo la muhimu sana.
Sisi kama chama chenye serikali huwa tunahimiza sana serikali yetu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika nchi yetu. Lakini mambo kwenda uzuri katika nchi yetu, ndugu zangu, ni watu kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali ili ifanye mambo yake na watu wapate maendeleo, ni lazima watu hao wanaoongozwa na serikali hiyo wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa madarasa zetu hizi, kazi wanayoifanya juu ya kuwafundisha watu dini yao, wanawafundisha watu kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi ya serikali itakuwa ni nyepesi ya kuongoza raia hao. Kwa mfano, serikali inahimiza sana juu ya watu kutokutoa na kupokea rushwa. Itakachofanya nitakwambia tu, kwa sheria ya nchi yetu iliyotungwa na bunge la nchi yetu ya mwaka fulani, jambo hili halifai. Mtu huyo si sheria tu ya kiserikali ya kinchi, aweza asiogope, aweza yoyote, lakini aliyemsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyemsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akafundishwa madhara ya kutoa na kupokea rushwa, mtu huyo ataogopa, kwa sababu atamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatatoa wala hatapokea rushwa. Huo ni mfano tu. Kwa madarasa zetu hizi, moja katika mambo yanayofundishwa humu ni watu kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi inayofanywa kwa Sheikh Walidi hapa, kwa Sheikh Samiri kule Tanga, Shamsul Maarif, Mawa Islam na madarasa zote humu, wanafanya kazi ya kuisaidia serikali yetu ili raia hawa wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili serikali hii iweze kuendesha mambo yake ikiwa nchi na salama na amani. Mwisho, maana wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa. Sasa huu mwisho kabisa, nilimuelewa vizuri sana Sheikh Mziwanda, sana nilimuelewa sana Sheikh Samir. Ukiangalia wamehimiza sana watu sisi tuwe na Waislamu, tuwe waumini wa kweli. Wallahi tumestafidi sana namna Sheikh Samir alivyodondoa kidogo kidogo, darasa tosha. Sheikh Mziwanda alivyokuja akadondoa kidogo kidogo, ni darasa tosha. Itoshe kabisa haya waliosema Sheikh wetu, tuondoke nayo. Sehemu ambayo napenda kusisitiza ni pale Sheikh Mziwanda alipotuhimiza tumuombee sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya kutuletea maendeleo wa Tanzania sio wa kuhadithiwa, twaona kwa macho yetu. Sasa kwenye kazi hizi mitihani huwa ni mingi, si kuongoza nchi tu, hata kwenye dini hizi mitihani huwa ni mingi. Naomba mashehe zetu wote, kwa mitihani ambayo mnakumbana nayo na viongozi wote wa chama na serikali, mitihani mnakumbana nayo yahitaji sana subira. Yupo mmoja katika mfalme aliwaita baraza lake na wasaidizi wake wote, akawaambia, nahitaji mmoja wenu anitengenezee pete, aniandike neno juu ya ile pete, nitakapokuwa na huzuni nikilisoma nipate faraja, lakini neno hilo hilo nitakapokuwa nina furaha nikilisoma pia nipate huzuni. Wote walishindwa. Akatokea mwanachuoni mmoja akapata hizo habari, akasema mimi naweza kufanya hiyo kazi, nipelekeni kwa mfalme. Mfalme kama utaweza hii kazi? Akamwambia ndio. Bana, watu wamenidanganya sana hapa, usipoweza kichwa chako halali yangu. Akaambia mimi nitaweza. Akaambia katengeneze.
Bwana akatengeneza pete akaiandika fupi, huu ni wakati nao utapita, huu ni wakati nao utapita. Naomba tuchukue hili kwa Sheikh Walidi, kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba pete hii na wakabidhi, isomeni, huu ni wakati nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.